Mpendwa mtazamaji, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachukua fursa hii niwaambia kwamba leo saa hii ni saa 2 ya usiku na tunatoka hapa tunaelekea kule prayer center Katoloni. Tutaenda kuomba ni kwa sababu ya kanisa na wapendwa. Kwa hivyo mahali popote ulipo, nataka nikwambia kwamba hii kazi ya Mungu ni kujitolea. Maandiko inasema kwamba kuna wakati Yesu alienda usiku kucha akaenda kuomba mlimani, na asubuhi alipofika asubuhi alitembea juu ya maji. Kwa hivyo mpendwa, kuna kujitoa katika mambo ya Mungu, kujitenga uende ukatafute Mungu. Kwa hivyo sisi hapa, mimi na brother yangu atajitambulisha kwa majina.
Kwa majina naitwa Joseph Joachim, nimeokoka, nafanya kazi ya kumtumikia Bwana.
Yes.
Nilijitolea niweze kutembea katika njia za Bwana, maana hakuna lingine lililo jema zaidi ya kumtumikia Bwana. Kwa hivyo nashikana na pasta mahali hapa kwa ajili ya kushikana mpaka Katoloni kwenda kumtumikia Bwana, kwenda maombi ya mkesha wa siku ya leo.
Yes, kama vile mnasikia kwamba ni mwinjilisti Evangelist Joseph Joachim, mzaliwa wa Tanzania, na kwa hivyo tunaelekea prayer center Katoloni. Tutakapofika pale tutawajulisha kukoaje kwa wale ambao hamjawahi enda. Kwa hivyo tukifika pale tutawajulisha vile kulivyo, tutaweza kuwachukulia video hata kama ni usiku, kwa sababu tunaenda usiku kucha. Asubuhi tutakuwa hapa, tutatoka pale mwendo wa saa 10 ya usiku, tuingie ngari tuelekee hapa hapa. Katika mkono huu unapotazama ni ya kwamba nashika hizi bahasha ni za wapendwa kupata kuwaombea. Unapotazama hapa kuna jina liko hapo, tunaenda kuwaombea kila moja, na Bwana ataweza kutenda mema, na Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema tumuite kila wakati, tuombe kila wakati, tukesha tukiomba, kwa sababu tunapoomba tutashinda. Maandiko inasema kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa hivyo wapenzi watazamaji wa OTR ama Onyx TV Ben, nawakaribisha sana pamoja na kila moja, mjue ya kwamba we love you people and we shall pray for you. Hata kama hujatutuma maombi, tunaenda kukuombea. Barikiwa sana.
Ni sherehe kubwa kwa kipofu aliyeona, ni sherehe kubwa ulemavu ukimtoka.
Ona ni sherehe ukimtoka
Yale tumeyaona pia ni sherehe kubwa, ni sherehe kubwa, ni sherehe kubwa ulemavu ukikutoka, ni sherehe kubwa upofu ukikutoka. Wewe ndugu yangu ambaye unanitazama, ni sherehe kubwa kwa ile shida ambayo inakusumbua ikikutoka. Ni sherehe kubwa ukiokoka ukimjua Mungu.
Yes.
Ni sherehe kubwa ukiingia ndani ya nuru. Ni sherehe kubwa ukitoka kwenye giza uingie ndani ya nuru. Karibu sana ndani ya Mungu na kukaribisha.
Kwa hivyo, yes, karibuni sana.
Amen.
Basi tunakesha pale saa hii ni saa 2 na kwota ya usiku. Kwa hivyo tunaenda na Bwana wabariki sana. Wewe ambaye unatutazama, sijui uko wapi, sijui unapitia shida gani. Yesu anasema kwamba njooni kwangu mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo mbarikiwe sana, Bwana wainue. Amen.